Mheshimiwa Waziri, bado gharama za hospitali zinawasumbua wananchi wengi. Utakuta kuna mgonjwa yuko hospitali amelazwa, anafanyiwa dialysis ambayo ni tiba ambayo ina gharama, na wananchi wanachanga, ndugu zake wanachanga. Siku akikosa kuchanga, siku akiishiwa, yule hafanyiwi. Na ugonjwa huu bila kufanyiwa kila siku kusafishwa damu ni hatari sana. Sasa mtu kawa admitted, yuko kitandani hospitali, wauguzi na madaktari wanapita wanamvuka, sababu tu hana pesa ya kuchangia siku hiyo. Hili jambo naomba mlitizame vizuri, uwe na utu. Hospitali hizi za serikali, mishahara inalipwa na serikali, umeme unalipwa na serikali, vifaa vinanunuliwa na serikali, na wananchi ni wa serikali. Niwaombe sana mwape taarifa huko, wao na utu kidogo, sio kila mtu anakuwa na uwezo wa pesa. Kuna kesi za kawaida kabisa, hata pale Muhimbili watu wanalazwa, wanafanya dialysis, siku anashindwa kulipa, hafanyiwi. This is very bad. Jibu basi, umepokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili nimelipokea, ni la ngazi ya Wizara ya Afya, lakini tutawasiliana kama serikali ili tuweze kuona namna ambavyo Wizara ya Afya itaboresha utaratibu huo. Asante.